Habari na matukio, karibu chaneli yetu Nganijalo Media TV Online Nyakafulu Mbogwe Geita.
Kwa majina naitwa Pius Zacharia Lukaga, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ya Mbogwe. Kwanza leo ni furaha kubwa tulionayo ya kuzindua kampeni katika wilaya yetu ya Mbogwe, na hii ni ishara ya kwamba Chama cha Mapinduzi kama ilivyo ada yake ya kwamba kazi na malengo na shabaha yake ni kuwahudumia wananchi, na leo kimekuja kuweka mkataba na wananchi kwa miaka tena 5 ili wananchi wakipe ridhaa ya kuwapata viongozi wanaotokana na serikali za mitaa. Maana yake ni vijiji, vitongoji na wajumbe wa serikali. Lakini pia kwa upande wa wilaya ya Mbogwe tunao wa chama pinzani ambao pia wameomba, kwa mfano wa vijiji wameomba wapinzani 17. Lakini kwa Chama cha Mapinduzi na kwa makubwa iliyokifanya, tuna imani wananchi watakipa kura na kitapata kura nyingi za kishindo. Lakini tuwaombe wale wapinzani waone mazuri yanayofanya Chama cha Mapinduzi na hatimaye waweze kurudi basi kwenye Chama cha Mapinduzi kama ilivyo maandiko matakatifu. Ukiangalia Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30 yanasema, njoni kwangu nyote msumbukao na kuelemewa na mzigo wa dhambi, nanyi mtawapumzisha. Waje kwetu waungane sisi ili waondoe mizigo, maana tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tutawashinda kwa kishindo, lakini si tu kuwashinda, lakini watateseka. Kauli mbiu tulionayo ni kwamba serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Wananchi wajitokeze kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbogwe, leo mmezindua rasmi kampeni za uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kama chama, kama mwenyekiti, imani yenu ikoje?
Imani yetu ni kwamba mpaka sasa sisi tunahesabu tumeshinda, kwa sababu tunavyo vitongoji 102, tunavyo vijiji 87, lakini kwenye vijiji 87 wamekaba vijiji 17. Kwa hiyo ukiangalia ni asilimia kubwa tayari wananchi hata wenzetu wana imani na Chama cha Mapinduzi, ndio maana hawajatukaba sana. Ukienda kwenye vitongoji ni vitongoji 102, lakini wamekaba vitongoji 29. Kwa hiyo tuna imani kwamba sisi tunahesabu tayari tumekwisha shinda, lakini haya yote yamesababishwa na viongozi mahiri, viongozi madhubuti wa chama chetu cha Mapinduzi, hususan mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba yeye amekuwa wanyonge. Chama chetu cha Mapinduzi kimekuwa cha wanyonge, kinasikiliza wanyonge, kinawahudumia wanyonge, kinaweka miradi ya huduma za jamii kwenye nyanja zote.
Naitwa Chief Kabelela, katibu wa siasa na uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbogwe. Tunao wagombea wanaojitosheleza. Chama cha Mapinduzi kimepiga kura za maoni kikapata viongozi ambao wanazo sifa za kuwahudumia Watanzania. Hivyo vitongoji vyote 335 ifikapo tarehe 27 ya mwezi wa 11 Chama cha Mapinduzi kitapata nafasi zote hizo 335. Watanzania wana imani na Chama cha Mapinduzi.
Habari na matukio, karibu chaneli yetu Nganijalo Media TV Online Nyakafulu Mbogwe Geita. Habari na matukio, karibu chaneli yetu Nganijalo Media TV Online Nyakafulu.